Kuja niambie daktari thank you. Bibi alikam, na usinisahau, tunaenda interview. Na continue saidia wengi bana. Na nimeona design umesaidia.
Mambo vipi? Mambo vipi? Rada ni gani? Mambo vipi? Rada ni gani? Aleko Boxer na karibu kwa Johncena Silver TV. Karibu kwa Johncena Silver TV. So kama huja subscribe, make sure una subscribe. Kama ni mgeni, make sure una subscribe. Na leo kuna jamaa fulani ambaye amenikuwa akinisumbua, niambia bro, nataka tupige story kidogo mimi na wewe. Naomba shida ni gani? Niambia hapana, story yenye niko nayo ni story nzuri. Nikamwambia sawa, tupatane basi unipe story. So kuna kitu alikuwa anataka kuna message anataka kutumia daktari. Ehe, kuna message anataka kutumia daktari. Na mimi nikamwambia platform iko hapa. Juu ameona kuenda pale mahali daktari akatona itamcost sana, akamwambia badala ya mtafute ampande apande gari na mimi niko na yeye hapa. Akamwambia wacha niseme kwa kamera tu tafadhali. Sasa acha mwenyewe ndio huyu ajibongee mwenyewe, au sio watu wa badi.
Hey, woza woza woza.
Mambo vipi bro?
Poa sana.
So tumia microphone ndio maana nimekupatia.
Oh, oh.
Ehe, ama hujazoea.
Sijazoea, unajua sasa ni
So mambo vipi bro?
poa sana. Yeah,
Umeniambia oh bro, kuna story nataka tupige.
yeah,
Nikamwambia platform ndio hii, sasa wewe mwenyewe waambie.
yeah.
Kwanza shida ni nini? Unaongelea mambo ya daktari.
Unajua niliona kwa channel yenu, muo mnasaidia by the way. So mi nikasema hey, pia mi kuna shida niko nazo, 212, acha ni at least nitafute usaidizi kutoka kwa daktari, because unajua sometimes hizi challenges
Ehe. Za maisha okay, by the ni ukweli kuna challenges zingine zinakuja kwa maisha, inabidi umetafuta inaitwa mbinu mbadala.
yeah, like imekupeleka kwa kona, so
Ehe. Mimi nasemanga plan B. Unajua kuna kitu inaweza tokea, unaamua tumia plan B, si ndio?
yeah.
As long as it will work, go for it.
Sasa hivyo nikaona hey, design mnasaidia wasee, huyo daktari, si hadi nikupigianga simu nikaambia hey, nisaidie namba ya
Hebu nikumbushe jina Matu.
ni Mato.
Nimekumbuka Matu. Although ni wa Matu ni wawili.
Nilikupigia,
Anyway, ni sawa.
so nikakupigia ukaniambia, ukanitumia namba by the walai, sijui nitaambia nini huyo daktari. Walai huyo daktari ameniokolea.
By the shida ilikuwa nini? Nataka unajua waambie watu wenye wanawatch juu nimekupea platform yako.
Nilikuwa na two issues na wife kwa keja, na pia nilikuwa nimeapply kazi mahali na interview wakasema inachelewa chelewa, so nikawasema hey, let me consult doctor.
Ilikuwa inachelewa chelewa. Kwa wife ilikuwa shida nini bro? Unajua so ukisema unasema vizuri.
So unajua hizi issues za nyumba tu, wife akatembea, akaenda kwao, so nikapiga hesabu nipige patanisho, lakini nikaona patanisho unajua pia hiyo ni nitasema aje, pia ina wase wengine tunaogopa kusema kuongea kwa inachoma.
Oh, kaenda kwao. Inachoma.
Kuna maswali zingine wanaulizanga hapo unapata hey, una feel hapa nitachoma. Wakikwambia wakikuuliza unapenda bibi yako kama nini, useme maharagwe, umeona itachoma. So mi nikasema acha nitafute daktari, maybe atanisaidia. Kwanza wewe sikii, unajua huko kwetu, acha niseme huko kimila ya kwetu, ukitaka bibi akienda sasa, bibi ameenda, mkikosana, kuna hiyo tu gharama, huwezi enda tu ukachukua bibi ama muende tu msolve kesi then arudi, wanaona hiyo ni kuna kitu kama devilic hapo katikati.
Kimila ya kwenu. Mkikosana kidogo bibi aende. Oh, fine.
So evil kuna, so lazima mfanye ugharamikie, na unajua saizi mafuta imepanda, kila kitu like is not on that good mode, so like saizi country is not that, so yeah, so mi nikaona hey, hapa mi kitaniramba by the oh, ski ilikuwa ngumu bana, ngumu.
Ugaramike. Stable.
Una download hivi app ya Zenka,
Ikupe loan.
ikupe loan, wapi Tala wanakuambia tu try after 30 days.
Wapi?
Nikasema wa hapa mimi sasa
Kimekuramba.
kimeniramba, acha nitafute the only solution nilikuwa nimebaki nayo sasa ni doc, because unajua hata ukienda patanisho, like before nimesema patanisho still watakwambia uende huko Uchukue msichana. Pesa za mbuzi, ng'ombe, wanasema oh, tu ng'ombe kadhaa inastahili wafanye.
So in short hata hujalipa mahari.
Ah, huko kwa mahari toka kwanza.
Kwa mahari tusema
Unajua saa hizi gharama, na tuko na watoto wawili watatu. So ukianza kusema maneno ya mahari na bado watoi wako itachoma. Hiyo ni story of another day.
Sawa.
Sasa nikasema mimi hapa nikakaa chini, like nilikuwa nipige budake nimwambie, "Hey, nje imekuwa ngumu and I cannot afford." But nikaona unajua unaweza call budake hivi na vile alienda huko alipeana Alipeana the wrong information like
Alipeana the wrong information. Ama alipeana everything chenye ilitendeka baba of course unajua mlikosana, mkosana, of course najua either ni wewe uko na makosa ama ni yeye ako na makosa, lakini the issue unasema ni ulikuwa unataka bibi arudi.
So mi nikasema wewe juu anaweza kuwa amesikiza the one side of the coin na wakaona mi mbaya. Nikasema acha nifanye aje, juu mi unakujanga hapa YouTube. By the way, kama mja subscribe, msubscribe pia. So umse niliona hiyo ya John Cena hapo akisaidia wasee. Hey, nikasema by the way sijui John Cena, nili link up tu na huyu na huyu msee. So huyu msee akanipea namba ya John Cena. John Cena akaniambia, "Just link with the doctor." Nikasema sawa. So wakanisaidia hapa namba ya doc. Mi nikaamua let me call the doc anisaidie. Funny things happen, by the way. Funny things happen, things like they were not going on the side. So mi nikasema, nikaambia daktari, "Hey, bibi alienda na inastahili niende interview. I don't know how Hiyo ya kazi, I don't know how we'll do it."
Ya kazi.
Doc akaniambia sawa, those are just simple issues za maisha, one two, like life inakuanga ngumu when times goes by in marriage. Bibi pia anataka akule, so ni kazi unatafuta na pia ameenda. Nikamwambia I'm going to a depression mode. Doc akaniambia, "I will help you." By the ntasemaje, bibi by the like alikuja mwenyewe.
Bibi mwenyewe alipaka akakuja.
Kwanza usikii mi that day nimekaa kwa avocado nimetulia.
Chini ya avocado.
Chini ya avocado. Ningekuwa Newton ningekuwa nimediscover hiyo ya gravity. So nikasikia call inakuja, new number hapo, nikashangaa, hey, hii new number ni gani? So mi kupick naona ni buda ya madhe ya mama ya wife.
Ya wife.
Anasema like akanigotea tu hapo, akaniambia.
Mpaka ukashtuka.
Nikashtuka like kwani waliamua, inakaa alienda huko ni kama alikuwa ameenda tu huko kuwatembelea then arudi. Akaniambia, "We know the issues zimekuwa na gharama ya maisha imekuwa ngumu, so juu gharama ya maisha imekuwa ngumu, hizo gharama zingine wachana, the wife is coming."
We?
We, kwanza nika like ni unajua
Wewe ukashtuka naona like what?
Mi nikasema ama ni big fish ametokea from nowhere.
Nataka kuprank.
Ameni prank bana. Hizo unajua siku hizi prank ziko. Unapata maybe hata bibi pia ametafuta ninja amekwambia yo
Ambie uniga na mkami.
I'm coming. Usikia atafanyaje? Ai, nikasema
Ikabidi umetafuta fare haraka haraka.
kwanza nikasema acha nitafute fare. By then nilitoka kwa wasee, nikakaa rada kwanza, like unajua unaweza sema unatuma fare then inyonyo, maybe mtoto alikuwa anataka diapers, wakasema unarudi ndio wapate, anarudi ndio wapate fare ya mtoi.
Inyonywe.
Nikaona kafika kitu saa 5 wakaniambia akona fare though but haitoshi. Si mi ilikuwa ya 2K, so na mi nikatafuta kama ngapi, I think jua hizo nakumbuka nilipea 1500. Nilituma kitu around ni 3000 nikatuma. So vile nilituma wakaniambia, "Okay, your wife is on the way, anakuja, we ujipange hizo issues." So Msolve like mkae chini kama to solve kama bibi na bwana, juu maisha saizi hakuna maana ya kuitana tena uanze.
Mwende mwenyewe mkae chini msolve kwa nyumba kama bibi na bwana.
So unajua pia hiyo gharama ya wazee, maybe wangekuja kwangu tena tuanze mambo mingi.
Mambo mingi.
Nikasema wa hii sijai experience.
Umeona ni kama ni miracle. Ati bibi anakuja bila gharama.
Unajua huko kwetu, unajua huko kwetu bana, bibi akienda bana, lazima kwanza wazee wana pressurize, wanasema
Wanakutumia vizuri.
sasa hapo ndio unapata wazee wanasema hapo sasa ya busa inakuja, wanajua we lazima utatoboka ya chai.
Utaboka ya chai. Kijana in law.
Kijana in law. Alafu kwanza wakisikia unatoka urban areas kidogo wanasema bas, tao wanasema kijana yetu amekuja.
Tao.
Huyu sasa ndio wa pesa. Hawajui kama life inakugonga. So at around saa 11 niko na mtu ana knock nyumba, because vile alitoka, vile nisikia anakuja, nikaamua acha nipange nyumba kiasi asione hii ninja vile nilienda, kumbe ilikuanga tu inakaa hivyo. So si nikapanga nyumba by the at around hapo 5 nikasikia mtu anabisha, nikashangaa, nani huyu?
Mtu anabisha.
Akaingia like you like alibehave like nothing had happened.
Unaona kila kitu iko sawa.
Hadi nikasema wow,
Dada ni gani?
huyu doc by the
So umeniambia issue ilikuwa mbili, issue ilikuwa ya bibi na kazi. Sasa na upande ya kazi nayo bro.
yeah.
Umeniambia kulikuwa na interview fulani nafaa uende, sijui kama
Kazi ilikuwa by the kazi ilikuwa interview tuende Monday, but issues zikatokezea hapo with disbursement of cash and management ya hiyo kampuni. Na we deal with this software, so unajua you need to present something, na ukipresent, management should look on how watakusaidia. So akaniambia kazi they are still working on it, like interview bado hatujaenda, but I'm hoping doc anasikia, please, usinisahau, because interview still we have like 2 weeks. Walisema walipush with 2 weeks, then watatupigia simu tuende interview tuone juu nili apply by the and najua doc unisaidia, that's why wakani shortlist, wameni shortlist, so unajua
Oh, umekushortlist. Uko kwa shortlisted. Wewe, watu wa badi. Kijana anaenda kupata kazi.
yeah, so walini shortlist, nikasema unajua wakiku shortlist automatically wewe unajua interview uko naenda hapo, at least umefika kwa interview. So mi nikasema juu wameni shortlist, acha ni kwanza nikuje niambie daktari thank you, bibi alikam, na usinisahau, tunaenda interview,
Sawa.
yeah, usinisahau, unajua umeniokolea sana. I don't know nitasema aje, like you are just like a messiah ulitumwa. Walai umenitoa mbali. Nilikuwa kwa ile wanasemanga deep, unasikia, unajua nasemanga, unajua sisi wanasemanga changamoto ni yetu sasa maskini, alafu depression ya matajiri.
Ulikuwa kwa giza. Ulikuwa ume give up kabisa.
So mi nilikuwa kwa changamoto. Anyway, daktari, thank you, na continue saidia wengi bana. Na nimeona design umesaidia, ne, by then ukweli umesaidia. Mimi ni kama nitasemaje, wale watu tunakujanga, tunakuja, mimi ni eyewitness, mimi sasa nime benefit.
Thibitisho. Wewe ni eyewitness.
Huyu msee ni mtu, doc, good work by the
Sambamba. Sasa huyu anaitwa Mato. Mato ni jamaa fulani amekuwa akinisumbua akasema niambia Aleko kuna story fulani nataka nipigie na wewe. Mimi nikadhani labda anataka nimfanyie loyalty test, lakini kufika ananiambia story za daktari. Au sio? So daktari mahali huko, kijana yako ndio huyu hapa amekuja kusema ulikuwa unataka umsaidie bibi arudi na bibi amerudi. So amekuja kusema shukrani, na sasa daktari ndiye akusaidia na kuna fungu la 10 inafaa utoe. So sijui kama umemalizana naye ama bado, kama mnadaiana.
Hapo kwa daktari Fungu la 10, hiyo tushamalizana by the way.
Kwa fungu la 10. Ushamalizana daktari.
Yeah.
Oho.
Yeah.
Sasa kama umemalizana na yeye haina shida. Alafu kama pia uko shortlisted kwa hiyo unasema mambo na kazi, kama uko shortlisted bro, hapo ni sure bet, au sio?
Yeah. Walai walai. Unajua
Sasa mambo na bibi si kuja ni solve maneno. Eh? Labda ulikuwa una cheat nikuje niangalie ni sanitize mambo, au sio? Ama hiyo ni ya siku nyingine.
Hiyo ni ya siku ingine.
Hiyo ni ya siku nyingine.
Utanitafuta maybe, unajua naweza sema hivi, na sasa unajua maybe kama na mimi ndio nilikuwa na cheat.
Eh. Eh.
Sasa unajua kama mimi
Na by the way, unaweza niambia shida ilikuwa nini ama hiyo ni siku nyingine? Unaweza niambia shida ilikuwa nini mbona mlikosana? Ama ni ya siku nyingine?
ni majukumu tu, lakini pia hiyo ni ya siku ingine. Unajua
Hutaki kumwaga yote leo.
unajua usimwage yote leo.
Mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Mambo
Eh?
Ruto alisema ni matatu bana.
Mambo ni matatu, mambo si mengi.
Yeah.
Sa guys, tumeshukuru sana, tumekuwa na Martin Mato na alikuwa anakuja kuambia daktari asante kwa kazi yenye alikuwa anaifanya. Kuna jamaa fulani alikuwa amepoteza pikipiki, nimeona pia ilirudi, hata siku ilirudi, ehe. Na anafaa alete shukurani huyo kijana, sijui kama ameleta, sijui kama amepelekea daktari shukurani jo, ni sasa ni 1 week sijakuona daktari. Sijui kama amepeleka shukurani. So guys, muendelee kusubscribe kama huja subscribe, make sure subscribe. Alafu enda kwa Aleko Boxer. Unaona hapa ni kwa Johncena Silver, enda kwa Aleko Boxer. Ni support kijana yenu. Mimi kijana humble bana. Enda usubscribe tu tafadhali. Niko ndio nimeingia 4K. At least nikifika 10K naanza kupata kakitu. Unajua nikianza kupata kakitu nitakuwa na time ya kuwashughulikia, unaona? Lakini sasa juu nashika hapa nashika hapa, sina time ya kuwashughulikia. That's why.